Chama hichi si cha Sakaya, chama hichi si cha Hamisi Mohamed, wala chama hichi si cha Kambaya. Wanachokifanya wenzetu akina Ngulangwa na wenzake ni kutuhakikishia kwamba wale viongozi ambao wanaokubalika katika jamii wanawafukuza ndani ya chama hichi. Kwa hili hatutakubali mpaka damu yetu ya mwisho itakapomwagika. Kumuondoa Kambaya katika chama hichi ambaye amepambana na Maalim Seif kuhakikisha kwamba anamuweka Buguruni Profesa Lipumba, leo anatuletea bla bla eti wanamuondosha Kambaya. Hili hatutakubaliana nalo, tutapambana vyovyote itakavyokuwa. Na tunawaambia tunatoka hadharani makusudi ili mujue kwamba profesa alisema atapambana na sisi. Akikubali tukae meza moja, tuko tayari tukae meza moja tuendeze chama chetu. Akisema anataka mapambano, tutaendeleza mapambano mpaka tuhakikishe tunaipeperusha bendera yetu wakafe vyovyote liwavyo na liwe. Hatutaweza kunyamaza. Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu, mpaka leo watu wanatembea na risasi pale Zanzibar kwa ajili ya chama hichi, chama cha wananchi CUF. Sasa leo tukisema eti anakuja mtu chama hakijui hata katiba, hajawahi kuwa hata katibu wa tawi, hajawahi hata kuwa mjumbe, leo mwenyekiti anampa ukurugenzi, anatufurugia chama hichi, hakitawezekana hata siku moja. Ndugu zangu, nawaomba Watanzania kwamba CUF ni mama yetu, CUF ni chama chetu. Tukitetee, tuhakikishe kwamba chama hichi kinaimarika kama
Kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida kwenye chama, na tumefika hapa kwa sababu tuna mtazamo tofauti namna ya uendeshaji wa chama. Kwa hiyo kwa kuwa mimi sijabadilika, mimi ni yule yule niliyekuwa mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu ni yule yule. Kwa maana nyingine ni kwamba wamenifukuza. Sasa niliposikia wenzangu hao waliofukuzwa, ambao sasa hivi kwa mujibu wa tamko la jana kwamba hao wenzangu sio wajumbe wanachama wa chama cha CUF, mimi nimekuja kuwaunga mkono kwamba wao na mimi ni wanachama wa chama cha CUF na hakuna atakayetoka kwenye chama hiki, hakuna. Sasa msingi wa hoja zetu ni nini? Msingi wa hoja zetu tumeandika hapa na tutawapatia waandishi. Kwanza, kitendo cha kukiukwa kwa makusudi matakwa ya ibara ya 11(6) ya katiba ya chama chetu inayotaka mtuhumiwa kupewa haki ya kujitetea. Ndugu wanahabari, hili sio takwa la katiba ya CUF pekee, bali ni takwa la azimio la kimataifa ya haki za binadamu, takwa la katiba ya nchi yetu, pamoja na takwa la kisheria za nchi zetu. Lakini pia ni takwa la utoaji haki wa asili, kwa Kiingereza wanaita principles of natural justice. Unamhukumu vipi mtu ambaye haujamhoji, haujamsikiliza? Mimi sikuitwa kwenye baraza kuu kwenda kuhojiwa. Wenzangu waliitwa kwenye baraza kuu wakaenda wakahojiwa. Mimi kikao cha baraza kuu kimekaa, kimepokea taarifa ya upande mmoja, hakikutaka kunisikiliza hoja zangu, mwishoni wakanihukumu. Hii ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Na mkizingatia falsafa na msingi wa chama chetu wa haki sawa kwa wote, hapa wamepuyanga hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza ilitakiwa mimi niitwe kwenye kikao cha baraza nikaujiwe, na ndio msingi wa chama chetu, na ndio msingi wa utoaji haki. Unahukumu vipi mtu hujamsikiliza? Lakini la pili, kupuuzwa kwa makusudi kwa matakwa ya ibara ya 115 kifungu cha kwanza ya katiba ya chama chetu inayoweka masharti ya uhalali wa maamuzi ya kura zilizopigwa ni lazima ziwe zimezidi nusu ya wajumbe waliohudhuria. Ndugu zangu, wajumbe wa baraza kuu wakati wanaendelea na kikao, wengine waliondoka kabla ya upigaji wa kura. Lakini lingine, tunapozungumzia mahudhurio tunazungumzia watu waliosaini. Watu walisaini, wengine wakaondoka. Wao wamechukulia akidi ya watu waliokuwepo wakati ule, sio watu waliohudhuria. Hii ni kinyume kabisa na sheria. Kwa hiyo akidi haikuangaliwa, lakini pia kuna watu wamepiga kura sio wajumbe wa baraza kuu. Ukisoma katiba ya chama cha CUF ibara ya 81 Inayotoa masharti ya wajumbe wa baraza kuu. Kuna watu wamepiga kura sio wajumbe wa baraza kuu. Kwa mfano mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya chama cha CUF Dagesh amepiga kura wakati yeye sio mjumbe, ni mwalikwa. Kuna viongozi wa jumuiya ambao ni wameteuliwa, akina Chunga, kaimu mwenyekiti wa baraza la wazee amepiga kura, yeye sio mjumbe, yeye ni mwalikwa. Lakini haya yote yanafanyika, mwenyekiti anayaona na viongozi wengine wanayaona kwamba hawa sio wajumbe, na wanajua, wanawashirikisha kwenye kupiga kura. Kwa hiyo hatuwezi kukubali maamuzi ya namna hiyo. Lakini jambo lingine, kukiukwa kwa ibara ya 99(2) ya katiba ya chama chetu inayotaja uhalali wa kikao cha maadili. Nimemsikia hapa mwenzangu anazungumzia kikao cha maadili. Ukisoma ibara ya 99(2) ya katiba ya chama, kifungu cha 4 kinataka kwenye kikao cha maadili lazima awepo mwanasheria mmoja. Kati ya wajumbe wa kamati ya maadili mmoja lazima awepo mwanasheria. Pale kwenye kile kikao hakikuwa na mwanasheria hata mmoja aliyehudhuria. Hakuwa na mjumbe mmoja ambaye ni mwanasheria. Kwa hiyo kwa mujibu wa haya yote haya, maana yake ni maamuzi walioyafanya ni maamuzi batili. Kikao cha baraza kuu kilichokuwa kimekaa ni kikao batili, na sisi tunayapinga. Haya ni maamuzi batili na hatuwezi kuyachukulia kwa uzito huo. Nadhani msimamo umesemwa. Msimamo umesemwa na Mheshimiwa Kambala atakuja kumalizia. Lakini cha ajabu, ndugu zangu waandishi wa habari, jana nimeangalia lile andiko la baraza kuu. Nadhani nyewe mnalo. Sina hakika kama kweli aliandika mwenyewe profesa lile andiko. Sina hakika. Yaani kweli anaweza kuandika lile andiko? Anatuhumu watu kwenye lile andiko kwamba sisi tunahusishwa na chama kipya kimeanzishwa, sijui Umoja Party, kwamba sisi ni wafuasi wa iko chama. Hii si jinai. Hii ni jinai. Lakini msajili wa vyama anajua hao, kama kuna chama ameenda kuanzisha huko, watu wenyewe anawajua. Yaani mimi iko chama kinachoitwa Umoja ndo nimekisikia kwenye tamko kwamba kuna chama kimeanzishwa, sisi ndo wafuasi. Anajiuliza kweli ile andiko ameandika profesa au Ngulango ndo ameandika? Kwa hiyo Ngulango hajui CUF, hajui mtu yote wa CUF, yeye amekuja juzi tu. Ndio maana najiuliza kweli ameandika profesa? Yaani ukisoma lile andiko ni kichekesho tupu. Na mimi siamini kama kweli wajumbe wa baraza kuu walisomewa yale maazimio kabla ya kwenda kusomwa pale. Siamini kitu kama hiko. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimekuja hapa nimeunga mkono wenzangu hawa, na nimesikia huko kwenye magrupu yao ya WhatsApp kwamba Bobali akishiriki tu tunamfukuza. Kwanza niwaambie kwamba wawezi kunifukuza kihuni. Na mimi sifukuziki kwa mtindo huo. Mimi ni mwanachama, naendelea kuwa mwanachama wa chama hiki, sitoki abadan. Na ndugu zangu niwaambie tu jambo moja. Kwanza imestaajabisha. Kwa sababu kuna wengine wametuhumu kwamba sio wanatumiwa na watu wa ACT. Jamani, nyinyi mnakumbuka historia ya chama hiki. Wenzangu hao wakati wa mgogoro wa Maalim na profesa walikaa upande wa profesa, si ndio jamani? Mimi nilikuwa upande wa Maalim, si ndio? Mimi nilikuwa upande wa Maalim, mimi ndio sijafukuzwa chama. Wenzangu walikuwa upande wa profesa ndio waliofukuzwa, si ndio? Maana isije tafsiri kwamba tunatumiwa na vyama vingine, si ndio? Isije tafsiri kwamba tunatumiwa na vyama vingine. Maana kama ingekuwa ndo tunatumiwa, basi hao waliotoka kwenye kundi la Maalim wakaenda chama B huko ndo wanayetutumia. Sasa ndo wangeanza na mimi kunifukuza, kwa sababu ndo walikuwa wenzangu kwa muda mrefu, si ndio? Mbona wanawafukuza hao ambao walikuwa wao wenzao tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho? Alafu mimi ambaye nilikuwa kule ndo hawajanifukuza. Sasa hapa maana yake hata ukiangalia kimantiki hupati hoja. Hoja ni kwamba wamefilisika kwa mawazo, wamemchosha yule mzee, mzee amechoka kwa tamaa zao binafsi, imefikia hatua sasa anafanyika mambo ambayo hata yaingia akilini kabisa, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi niseme, na nadhani baadaye labda kunaweza kuwa kuna maswali tutakuja kuyajibu. Niseme tu kwamba mimi mwanachama wa chama cha wananchi CUF, sijafukuzwa, nimepewa karipio kali. Hilo karipio nalikataa, silitambui, kwa sababu kikao kilichokaa ni kikao batili, maamuzi yaliyofanyika batili. Kama walihitaji kunihukumu wangeniita kwenye kikao cha baraza kuu kwenda kunisikiliza, ningekwenda kuwaambia mimi ninatofautiana vipi na hoja. Tatizo hapa ni hoja tu ndugu zangu, na hii ni demokrasia. Kama tumeamua kuingia kwenye demokrasia, kwa nini tuamue kupambana na wenzetu wenye mtazamo tofauti? Kwa sababu inajengwa hoja kwamba hawa wanapinga madai ya katiba mpya. Hivi nyinyi waandishi wa habari niwaulize, tangia tumemaliza uchaguzi chama cha CUF lini kilidai katiba?
Maana tunaambiwa tusiende kwenye uchaguzi wa marudio kwa sababu tunadai katiba. Lini tumedai katiba? Jamani, katiba inadaiwa kwa kusema maneno tu. Katiba inadaiwa tu, jamani, tunataka katiba ndio tunadai katiba hivyo. Haiwezekani jamani. Hakuna mtu anapinga hayo mambo. Lakini lazima tufanye vitu ambavyo vinapimika na vinaonekana. Sio tunaingia tu kwamba tunadai katiba, tunadai katiba. Mwisho wa siku 2025 hiyo chama hamna, tunaenda kwenye uchaguzi, hakuna tena kukuvuna. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba mimi ni mwanachama wa CUF na waunga mkono ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, tuko pamoja katika jambo hili, si wahachi. Tumeanza pamoja, tutamaliza pamoja, na mimi nasema inshallah chama chetu kitabaki kuwa salama.